Siku moja tu baada ya wananchi kuonywa kuhusu visa vya ulaghai nchini, walioathiriwa katika kesi ya mwanamke aliyetumia chombo hiki kama kitega uchumi wamejitokeza na kuandikisha taarifa ya kilichoendelea, kila mmoja akiwa na lake la kusema.
Tukaketi na yeye na kusimuliana vile ambavyo tutapata mnunuzi wa hiki kitu. Wakati ambapo nilifika kwa huyu mama tukiwa pamoja na huyu ndugu mwenzangu anayeitwa Jacob, tukafika kwake kwa huyu mama, tukaketi tukaongea. Akasema kwamba kwa sababu mzungu amesema analipa 250 billion na akakata kwamba halipi kwa mtu mmoja, hizi pesa zitaenda kwa watu kama group.
Ni mmoja tu anayewazungumzia wengine waliojipata kwenye mtego huo. Inasemekana pia wanaotegemewa kuwanasa watu wanaoshiriki ulaghai walikuwa kati ya waliodanganywa. Kwa ujasiri wa mwanamke huyo, aliandaa mikutano ya waliohusika katika hoteli kadhaa za kifahari na kwingine.
Mara ya kwanza tulikuwa tumeenda kwake kwa nyumba, anaishi Kariobangi South. Yeah. So mara ya kwanza tulikuwa tumepatana pale, lakini sasa hii mara nyingine tulikuwa tunapatana katika mahoteli. Tulikutana na John Saga ambayo yuko hapo Huruma, tulikutana na GSU hapo grounds ndani, kwa sababu sekretari wetu alikuwa ni mmoja wa polisi.
Cha kustaajabisha ni kuwa mwanamke huyu alikuwa ametayarisha stakabadhi za kujisajili na kuwapa mpaka kitambulisho cha chama. Naibu mkuu wa kitengo cha Flying Squad aliwashauri wananchi wote pamoja na waliojitokeza kuwa ijapo uchunguzi unaendelea, ni vyema kujitenga na watu kama hao. Kwa sasa walioathirika wanatazama karatasi bandia walioachiwa, bado wakiwa na matumaini ya kusaidiwa uchunguzi utakapotamatika. Watu 140 wamelaghaiwa kwenye sakata hii ya stovu kutoka Ujerumani iliyodaiwa kugharimu shilingi bilioni 2. Macharia Mwangi, Citizen Nipashe.